1K.
We. Kwa nini unaenda na malaya? We unajua.
Mapenzi yanachanganya, anayekupenda umuoni wa mana, nayempenda akuthamini, mbona iwe hivi?
Welcome to Johncena TV. Subscribe to his YouTube channel. Iko nini? Bonyeza hiyo the red button.
Na ukilike tu hapo ka kitu kadogo utashindwa.
Imagine it's free of charge. Kwani iko nini?
Hata sekunde haziishi.
Ah, baba. Ndio hiyo sasa.
Kweli.
Umebonyeza? I love you.
Oe, mambo vipi? Ni Johncena Silver TV na kawaida yetu ni kama kawaida mazee. So mazee, before watch hii video ama ukiwatch kidogo, make sure you subscribe to Johncena Silver TV. Na kawaida yetu mnajua tunafanya show ya loyalty test, couples loyalty test. Na leo tuko Makongeni, karibu na Makongeni Police Station, Jogoo Road. So niko na macouples hapa hivi, sijui wanapendana, sijui ama ndio wanaanza kudate, mimi sijui. So nimekumbana nao wakipita hivi njiani, nikasema lazima tuongee tufanye ka kitu kidogo. So tukianza tuanze na majina. Ni aje?
Poa sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Gaudenzia.
Umetensi nini?
Hapana. Niko poa.
Ni aje bro?
Poa sana. Loftus.
Your name?
Loftus.
Ushaharakisha tayari majina na sijakuuliza.
Ah, si uliuliza jina, uliuliza jina.
Nimekuambia ni aje bro, Rostas.
Poa, poa. Loftus.
Acha nisimame center ndio ama vipi?
Sawa. Wewe ni vyema.
Ni venye umesikia anaitwa Johncena Silver. Huko YouTube Johncena Silver TV. Nafanya show ya loyalty test, couples loyalty test. Sijui kama umeona kitu kama hiyo.
Nimeona.
Wapi?
Nimeona kwenye YouTube mara mingi.
Kwa nani ama
Ah, hiyo yako hiyo. Hiyo Johncena TV.
kwani unanijua?
Yeah, nimekuwa nikikuona. Yeah.
Na huyu ni mrembo wako?
Yeah, ni mrembo wangu.
So venye nimewasimamisha mkasema lazima tucheki.
Lazima tujue.
Unataka kujua nini?
Tunataka kujua ukweli kati yetu.
Mbona huku wewe ulikuwa unaogopa ogopa unamwambia twende nivae mask. Ulikuwa na
Ah, unajua huwezi tu kuja tu mara hiyo hiyo, lazima ukuwe na kauoga kidogo.
Uoga imeisha ama umetoka choo sasa?
Ah, niko sawa kabisa. Niko sawa kabisa.
Umeenda choo?
Sijaenda. Niko sawa kabisa.
Ni aje loyalty test unaijua wewe?
Poa sana. Nishaiona once kwa YouTube.
Wapi? Ma YouTube. Inasonga songa watu wanafanya wanaharibu ndoa.
Eh.
Ni kuharibu ama ni kutengeneza?
Wengine wanaharibu but ni kutengeneza pia.
Kujenga. Kama nani? Kama nani anaharibu? Usiseme jina, kama kuna mwenye uliona lakini usimtaje hapa. Utajoma.
Sisemi.
Utajoma kwa mzidu.
Siwezi sema.
Umesema ni sasa mmedate muda wa kiasi gani?
Kitu 1 year.
1 year. Bro, nauliza hivi, mmedate siku ngapi?
Siku sija count ni ngapi, ni vile amekueleza hivyo.
Amesema nini?
Amesema about 1 year.
1 year.
Yeah.
1 year na juu juu viogoto fulani hivi.
Huenda viko.
Nini? Nini ziko?
Masiku kadhaa ziko juu.
Sawa.
Sielewi.
Na huko nyumbani mnaishi fresh, mnaishi poa na
Kabisa, tunaishi vizuri sana.
Mmeoana?
Tunapanga kuoana, tunaelekea hiyo stage.
Mbona ama mnapanga panga tu? Bado ni 1 year.
Tunapanga panga bado hatuna haraka, 1 year ni muda kidogo, hatujaamua bado.
Sawa. So unampenda?
Yeah, nampenda sana.
Nikiwaambia useme percentage ya 0 to 100, unaweza sema percentage ngapi?
95.
95%. Unampenda 95%.
Yeah.
Bro, unampenda percentage ngapi?
Acha nimpatie 98, 95 hapo. Siwezi mpa 98, 5.
95, 98. Peana 100.
Ah, 100 hapana. 100 siwezi.
Huwezi peana 100.
Siwezi peana 100. Siwezi.
Uko na wasiwasi kidogo, huwezi peana 100.
Siwezi peana 100. Niko sawa na hiyo.
Mmewahi kosana?
Kukosana ni kidogo kidogo tu hiyo ya nyumba kidogo, alafu si kubwa vile.
So mlikosana juu ulikosa kuosha vyombo haraka.
Hapana, yeye ndiye alikuwa na makosa.
Sio kuosha vyombo. Bro, na sasa nyumbani kama kuna venye kinafanya mnakosana ni nini bro?
Matatizo tu ya nyumba, shughuli kidogo.
Ama ni unaenda unachelewa unakuja kama na yeye anataka
Unachelewa mtaani, maybe umepitia kuangalia mpira, unarudi amekasirika hapo, anafikiria unatoka sijui wapi. Ukimueleza maneno na mpira haelewi hizo.
Wapi na wapi? Ajui Manchester United inacheza na Man U.
Hajui Manchester ni gani, hajui Chelsea.
Manchester United ndio inacheza na Man U. Sawa, so ukisikia Manchester United na Man U, ujue wana watch game.
Sawa.
Sawa. Sasa mimi hiyo show yangu ni lazima tuangalie simu.
Iko sawa, mi kwangu iko sawa. Juu simu yake anapenda kuficha sana.
Mbona tu ikawa simu?
Unataka roho? Badilishana roho basi.
Hey, si ni roho?
Hapana, tutumie simu.
Mapenzi si ni roho, simu aje? Mbona simu?
Simu.
Nataka tuona ukienda kucheza mpira Manchester United na Man U zinamalizana game goal goal ama nini?
Mpira mi sitizami kwa simu, sitizami kwa simu. Natizama runingani kule mtaani.
Uko runingani kule.
Eh. So simu
Ukani uko nayo?
ninayo hapa, ninayo. Eh.
Na mbona nini ilifanya ukampenda? Na wewe mbona nini ilifanya ukampenda mkaamua kuwa wapenzi, wapenda nao, watazamaji sasa ndio sisi.
Tulikutana tu na roho yenyewe ikampenda.
Roho ziliamua tu, roho iliamua tu ni yeye.
Hapo tukaanza kupendana.
So hiyo reason ndio hiyo peke yako ama umemwibia reason yake?
Hiyo tu. Hakuna reason nimemuibia. Yeah.
Sasa mimi nilikuwa naomba hivi kwa upole sana. Niweza kuona simu zenu kwa mikono.
Lazima nikupe saizi.
Nataka tu confirm kama unampenda na wewe anakupenda.
Eh. Sa kuconfirm, utaconfirm vipi na simu? Kwani simu ndo inampenda ama ni mimi ndo nampenda? Ni roho yangu.
Ni roho yako, ni roho yako
Hapana.
Sio simu inampenda, ni mimi nampenda.
Simu ndio inafanya mkuje kukosana. So sitaki muende mbali sana, hii miaka moja ni kidogo, hii ni 365 days.
Mhm.
So it's better to check sasa hivi kama mko sawa, ni wanawishe mikono na sabuni to sanitize mkienda.
Mm. Aya, utaanza na yake.
Hapana, wote tunapeana simu. Siwezi peana simu tena.
Unataka tuanze na yake?
Anza na yake.
Yako iko wapi? Basi mpe, lakini tuanze na yake.
Haya hajapeana bado. Naweza sawa sawa sawa.
Yeah? Unaweza nini? Ako na simu ngapi?
Ako na ndogo na hii.
Ndogo iko? Leta.
Hii hata haina kitu, hiyo si ya maana vile.
Shikilia na hii. Na kuna ingine umebakisha?
Hakuna.
Na uko na simu ingine? Ndogo mpe kama iko.
Hapana, ni hiyo tu moja, ni hiyo tu moja.
Sasa tunaweza omba Mungu ukiona tunafungua hizi simu makosa isipatikane. Amen.
Ni sawa, ni sawa. Ni sawa.
Tuanze na ya nani? Sema tuanze na yake.
Anza na hii, anza na yake. Anza na yake, ladies first.
Ni sawa. Mi niko loyal.
Ah, wewe ndio angalie sasa, si mimi. Haina password. Uingie wapi? Calls. Calls unajua zinapatikana wapi?
Mhm.
Mimi nimeona kenye kimefanyika kwa hii simu.
Mm. Nikipi?
Imewekwa flight mode. Umeona?
Eh, nimeona. Mbona imewekwa?
Umeona?
Nimeona.
Huko umeona?
Sikuwa nimeona, ni hii hapa imewekwa.
Umeona nimeomba Mungu.
Eh.
Ndio maana nimeona makosa kidogo ishafanyika hapa.
Makosa yapo.
Ni sawa, acha nitoe.
Flight mode ni ya kazi gani? Eh?
Hakuna kitu.
Ama kuna mtu alikuwa akupigie?
Hakuna.
Na mbona akaiweka flight mode?
Kuna mtu alikuwa mbona?
Mbona akaiweka flight mode?
Hakuna kitu, simuangalie
Tuitoe.
Ah.
nimeitoa.
Unajua hii kazi nimefanya miezi kadhaa, 1 month sahi.
Mm.
So tapanda juu hapa. Hakuna Ibra peke yake.
Mm.
Ibra peke yake ndio yuko.
Mm.
Huyu apigie, watu wengine ni mademu demu naona hapa.
Yeah.
Ingia kwa WhatsApp. Flight mode imewekwa tayari. Ama umeniona hivi ukasema ni yule mtu wa huyu ndio yule kawaida yake ni kama kawaida.
WhatsApp GB.
Ukajua nimekuja kuvunja. Mimi naunda tu. Umeona vile message inaingia?
Mm.
Uzuri si babes. Unaweza fungua gani? Unasikia ufungue gani? Juu unaona ni mingi.
Mm. Tuanze na hii ya Sami. Hii ya Sami ni ipi hii? Hii ni ipi sasa hii ya Sami?
Fungua Sami.
Sami ni boss.
Hai.
Sami ni boss.
Boss, mtachat aje na boss?
Si lazima nimwambie vile kazi inaendelea.
Maana ya boss inaisha kazini bana. Ah. Kuna ingine hapa ya Newton, sijui nani.
Huyo ni alikuwa
Eh, hao ni kina nani?
Fungua Pingi.
colleague.
Pingi.
Kuna Elvis.
Kuna Pingi.
Mm.
Sinyi yellow Pingi. Huyu ni dem, achana na madem. Ah, unaweza pata nakupenda hapa. Fungua madem bana.
Eh.
Fungua hii madem. You don't know bro.
Mi silele.
Unaweza pata ni lele na ujui bro, mnaishi na lele kwa nyumba. Hapana, usilele bro. Huyu ako sawa, ni mali yako. Collins, Peter. Acha tusome majina. Leda, Elvis, Elias, Aloyo, Dennis, wanaume tupu.
Dennis.
Tufungue gani? Before tujione wenyewe. Tufinye na nani?
Hakuna.
Finye mwenye anataka tufungue juu wanaume ni wengi.
Niko hapana, niko loyal, lao ni mabeshte tu.
Oh.
Hakuna kitu.
Fanya hivi bro. Shika simu, ingia kwa WhatsApp status. WhatsApp status, finya hapa juu. Status privacy. Ameidi nani? Hajaidi mtu. Si unaona hajaidi mtu.
Iko sawa.
Uko sawa. Huyu ako sawa bro, uko na bibi mzuri. Liangukia. Kupata mtu demu ako hivi. Ndio hiyo hivi si rahisi bro. Sioni makosa. Hapa kwa message unajua lazima tung'ang'ane kutafuta makosa. Weka hiyo kitu ifungue. Bro umeiona ni gani?
Nimeiona.
Sport Pesa. Kumbe una beti na wewe? Data.
Odibet, Sport Pesa.
Una beti ama zinakuja tu?
Na betting.
Una win?
Kidogo tu.
Mpesa, tufunge kwa Mpesa. Huyu ako sawa. Hana makosa. Hizi message si delete zijua hazina maana naona hapa. Yaanze upya. Bro, chap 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 tuingie kwa simu yako. Facebook iko kwanza. Tuingie Facebook.
Ni sawa.
Ama huna?
Iko.
Uko loyal. Wewe unaweza taka mtu kama wewe ni waki pamoja na wewe.
Na data iko kweli.
Ukiwa loyal hivi naweza kukuweka kwa Johncena Silver TV uniostie watu. Unaweza? Uko sure?
Yeah.
Venyewe ako loyal bro.
Yeah, ishiki huko.
Angekuwa data wifi haifiki.
Wifi ni kama haifiki huko na si ni hapa tu.
Oh. Bro, hapo using'ang'ane. Tuingie hapa. Ama rada.
Sawa sawa, ingieni.
Mbona anakaa kutense?
Tuanze na simu dogo. Haka ndio kana maneno kidogo.
Hata kufungua sijui anafungua aje. Tunaanza na calls.
Calls. New numbers.
Hata na numbers tu bure. Sharon ni nani?
Sharon.
Sharon alikuwa classmate. Ni classmate, ya tulisoma naye.
Class 2.
Tulisoma naye ya hizo enzi, hizo class 2 to 4
Wa class 2. Classmate wa class 2.
Okay.
hapo hivyo.
Sawa, wacha nisimwekee sahi. Zingine ni manambers tu just.
New number haja save. Grace.
Grace. Grace ni nani?
Hey. Sa kina Dennis sijui kina nani wamekuwa hapa, sijauliza ni nani. Si ni marafiki tu kama hawa wako.
Okay, sawa, utapatikana tu.
Ay, hakuna kupatikana hapo.
Hapo zimeisha. Ingia kwa message kama kuna ziko.
Lakini Sharon amepigiwa sana.
Unamjua ama ni sister yake?
Simjui hata.
Ma sister yako unamjua, unawajua?
Nawajua.
You never know.
Kai, simu imekuwa.
Ama ni sister yake wa nyumba ingine.
Na numbers.
Huyu ni mtu anamuuliza ni nani?
Hii tu bado.
Huyu ni nani?
Ai, mtu ameshinda tu amemuuliza.
Kai, ni Diki. Oh. Singemwambia tu wewe ni nani?
Call sasa.
Unaweza kuwa ni ama ulishamwambia umeoa.
Hata hapa hakuna kitu.
Tuingie kwingine. Tuingie simu kubwa hizi. Tumekurudishia bro.
Sawa sawa.
Hata hakana ufuniko.
Ni safi sana.
Tuingie hapa. Tuanze na WhatsApp.
Mbona mnaanza na hapo?
Tuanze na hapa basi.
Mbona?
WhatsApp bro. Juu ya muda. Kufungua huyu. Fungua huyu soma. Ai sasa poa.
Poa. Ukininyamazia kwa nini? Nimekima kweli. Yes, form. Unaona kaka emoji. Kai. Kaka emoji.
Form akafanya
Hiyo ni nini?
na ni dem.
So, kuna ubaya gani na fomu hapo?
Hebu pokea profile yake.
Kaka emoji ni dem bana.
Alimnyamazia.
Huyu ni dem.
Lakini si umeona hakuna kitu.
Na ni Sharon.
Ni
Ni Sharon.
Na ni Sharon.
sawa, ni Sharon.
Ah, yule mwenye tumeona kwa simu ndogo.
Na ni Sharon.
Unaona? Mwenye tumeona kwa simu ndogo Sharon, huyu hapa. Form nakuuliza form ulimnyamazia?
Yeah, hakuna kitu inaendelea.
That's why amekuwa akimtext text.
Tuingie kwingine. Kuna Taram, acha nikusaidie. Fungua huyu. Karo. Huko tuliona Karo, tuanze na hapa juu. Anza na juu. Hebu soma.
Hutaki kubonga na mimi.
Ni update WhatsApp. Ni send message ambazo.
Ati? Resend all messages si kujibu akibeb pole. Huyu ni Karo nani?
Ah, hizo ni vitu za kitambo.
Za kitambo hii ni today.
Za kitambo.
September 20. Za kitambo aje na tumedate na wewe 1 year.
Si ni kitambo.
1 year September this year.
September ni
Ah. Lakini sina makosa. Si alisema tu recent message, hakuna hapo makosa ingine.
Hapana, cheki resend all messages ambazo si kujibu aki babe pole. Babe mnaitana babe.
Maybe ali confuse.
Hapana, hakuna hapo cha kuconfuse. Babe kuna kuconfuse.
ni nani huyo Sharon? Ni Karo.
Karo ni nani? Karo ni nani?
Karo rafiki yangu.
Rafiki siku hizi mmeanza kuitana babe.
Karo rafiki yangu. Si unaweza ita tu hivyo mtu. Kuna ubaya gani?
Tuingie message kwenda chini tucheki.
Ati wanaitana babe. Are you sure? This to make me happy. Fisadi hamna true love.
Are you sure?
Ndiyo naona ulipata true love.
Soma isikike, soma isikike.
Ati ulipata true love umemweka DP.
Ndio naona. Ah, kuna siku ulikuwa umeweka ODB. Si ni DB ama DP?
DP.
Yupi huyo? Yupi huyo? Huyu.
Alikuwa huyo Karo alisikia vibaya ulikuwa umeweka mtu mwingine kwa DP.
Anauliza yeye ndio naona ulipata true love.
Kwa kawaida ni yeye anakuwa DP huyu. Yeah.
Lakini naona venye amesema I miss how we used to be together.
How we used to be together.
Popote ukienda tuko pamoja.
Popote ukienda tuko pamoja.
How you used to hold me everywhere.
How you used to hold me everywhere we are, hata mbele ya mabeshte wako.
We are hata mbele ya mabeshte wako.
Kai.
Si umeona? Si umeona ni za kitambo. Si umeona nimesema aje? I miss kumaanisha hakuna kitu.
Huyo Karolo,
Na mbona sasa mna chat na mtu mshaachana na yeye?
Kwani huwezi chat na ex? Huwezi juliana hali na ex?
Sasa mnajuliana hali bado mnaitana babe.
Aya, ni yeye ananiita, sio mimi nimemuita.
Ai.
hizo message ni tamu.
Hapa hapana, hapa. I'm serious, still love you. Unamwambia you still love her.
Kumbuka vile nilikuwa nakupenda.
Nakupenda. Na umeniambia aje?
Ama ni wa kitambo. Hii ni love ya kitambo.
I really loved you but ukaamua kuniacha.
No, tuachane hiyo story. Akatuma picha zake. Cheki Karo ndio mjue. Unamjua?
Simjui hata.
Fungua. Aha, iko slow.
Mpaka anamwambia wow, wewe bado ni mrembo.
Aha. Aha.
Kai.
Hey bro. Karo. Teremke chini. Noma sana. Hakuna voice note hapa tusikize moja. Hamna. Hizi ni za kitambo. Amesema ni za kitambo. Tuingie kwingine. Tafuta tu mtu unataka fungua huyu. Cheki, fungua huyu. Ngoja. Huyu, fungua Monica. Anamwambia Kai, anamwambia unamuuliza shot moja ni ngapi? Umeona anamuuliza
Kai. Kwani na hiyo kuweka nimekuweka nalipa mpaka rent. Bado unaenda nje kuuliza wanawake ati shot moja ni ngapi? Kwani wewe umeanza kwenda na malaya? Ni nini sikupeangi?
Ni nani amesema? Si ni wewe unasema?
Ah ah.
Monica.
Cheki, mbona hapa umemuuliza shot moja ni ngapi?
Unaona ameuliza Monica.
Nilikuwa nabahatisha, sikuwa serious.
Ni shot ya nini? Hapana, hakuna hapa cha kubahatisha.
Nilibahatisha, haikuwa serious.
Ni shot, ama ni shot ni nguo?
Ya hiyo siku ilifaa ni buy short ya Manchester.
Shot gani? Hapana. Hapana.
Sijaweka Red Devil short.
Dem. Dem.
Si anauzanga short hiyo Monica kuuza short.
Imagine dem. Ati shot moja ni ngapi? Shot ya nini?
Si ya kuvaa.
Alafu amemuuliza anaishi wapi?
Woi. Kai.
Umeona?
Kwani wewe huwezi enda ukabuy?
Fungua.
Hizo message hata umetenza kuzisoma. Unaishi wapi?
Kai.
Bro. So ulikuwa unanunua nguo?
Yeah, nilikuwa nanunua nguo.
Hapana, hii si nguo, hii ni short ya kwenda na mtu.
Tu confirm hii namba. Juu naona amesema kwa moja. Umeuliza kwa wapi akasema kwa moja.
Hii si short ya nguo.
So wewe unanunua malaya bro ama ndio unamaanisha?
Ah, si malaya, si malaya.
Mapoko. Ha, ni wale wauzaji. Wauzaji mzigo.
Ah, hapana, hapana.
Hapana, tunapiga hiyo namba, lazima ni prove. Mi sikubali, lazima ni prove.
Mimi na mimi lazima tu prove hiyo namba. Niambie namba.
Chukua hii namba.
Acha niichukue. 0724 na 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 66.
Ndio hiyo.
Mimi nampigia. Ongea ama niongee?
Ah, utaongea naye, si ndio nyinyi mnataka kuongea naye.
Onika. Kimya. Kimya. Mimi ndio namuongelesha, sawa?
Sawa, ni sawa.
Halo, mambo? Ni aje?
Poa.
Naitwa Johncena. Naitwa Johncena Silver.
Ati?
Naitwa Johncena Silver, nauliza.
Aha.
Shot moja ni ngapi?
Okay.
Eh? Halo?
Okay.
1K.
Eh,
Na shot mbili. Eh?
okay.
2K. Mimi niko na 1500 hivi ama nione kama niko nini?
Kwa
Makadara, Makadara.
Ati kwa?
Makadara.
Oh, mimi niko Outer Ring Road.
Na sleepover ni ngapi?
Unajua Jam Rescue ile ya kitambo?
Sleepover ni ngapi? Uko wapi wewe?
Niko Outer Ring Road.
Eh.
Unajua Jam Rescue ile ya kitambo?
Ya kondo moja?
Jam Rescue ile ya kitambo.
Eh, naijua.
Eh, fika hapo niambie basi.
Eh?
Fika hapo niambie.
Sawa, acha nitakwambia. So 1500 unaweza nipea shot mbili, si ndio?
Sawa, fika uniambie.
Sawa, I love you. Bro, bro, bro. Ni shot ya nini? Nimeuliza shot moja ni ngapi? 1K.
We.
Moja ngoja.
Nataka uniambie ni short ya nini unanunua?
Mimi nilikuwa nanunua nguo.
Nguo ni short ya kulala, unaona huyu amemuuliza mpaka sleepover ni pesa ngapi, anamwambia aje?
Biashara yao na yeye sijui. Mimi na
Hapa, kwa nini wewe unaniplay? Kwa nini unaniplay?
ni nani amekuplay?
Kwa nini unaenda na malaya?
Hiyo ni maneno ya simu.
Hapana, kwa nini unaenda na malaya?
Ni maneno ya simu.
Si mbona huyu amemuuliza, amemwambia shot moja ni 1500, hiyo ni shot ya nini?
Biashara yake na yeye sijui.
Hapana, we unaenda na malaya. Kwa nini? Na venye nimekuweka hivi. We unajua
Ai.
nimekuweka alafu unacheza na mimi.
Mwache tu.
Hey, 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 relax, relax, tutaongea.
Unajua unacheza na mimi. Kwa nini unacheza na mimi? Hapana. Mbona nimekuweka hizi nguo nimekununulia kutoka chini.
Tutaongea. Tutaongea.
Nalipa rent, nafanya kila kitu, nini sikupeangi?
Ni sawa, tutaongea, tutaongea.
Ni nini sikupeangi? Nini sikupeangi?
Calm down, relax.
Usinishike, usinishike.
Relax.
So mnaishi pamoja?
Usinishike. Usinishike. Tunaishi pamoja. Imagine umsee, mimi nafanya kila kitu, nalipa rent, mimi ndio namvalisha hata hizi nguo zenye amevaa sahi. Nikimwambia atoe, ataenda nyumbani uchi. Na sijui ataenda wapi. Alafu imagine pesa nampea, anaenda ananunua malaya.
So, bro tumeconfirm bro, si kwa ubaya lakini.
Hiyo ni nini? Hiyo ni nini? Ni nini hiyo?
I'm sorry.
Nataka uniambie ni nini hiyo.
I'm sorry.
Wewe unajua leo naenda kuua.
Hey, I'm sorry. Hey, hey, hey.
Unajua mimi naweza kuua.
Hey. I'm sorry.
Sorry for yourself. Sorry my foot.
Ni matatizo madogo, tutaongea.
Tutaongea, mnaenda kuongea na nani? Tunatoka hapa kila mtu anaenda kivyake. Siendi na wewe mahali.
Umemweka hiyo mwaka moja.
Imagine mwaka moja tuko na mtu tuna date alafu anakufanyia hizi vitu zote.
So anaishi kwako ama unaishi kwake?
Yeye ndiye anaishi kwangu.
Nani analipa rent?
Mimi
Sisi wote tunalipa wote, tunalipa wote.
Yeye kazi yake ni kulala tu.
nataka kukuuliza rent ya hii mwezi nani amelipa? Si ni mimi.
Si nilikwambia mimi nitalipa next month, hii nyuma.
Nani amelipa hii mwezi?
Si ni wewe?
Alafu okay, sasa utaenda kulala penye wewe umelipa rent, mimi ndio nimelipa.
Mimi si nitalipa hii.
Utaona pale unaingia tukitoka hapa.
I'm sorry.
Hakuna mahali tunaenda na wewe. Sorry, na usijaribu kunisongea, usinisongee.
Lakini bro, acha nikuulize, hao kwenyao wenye wanakuuzia.
Usinisongee.
So pesa yako unaenda unanunua, si ndio?
Usijaribu kunisongea.
Acha tu nikuwekee mic vizuri uongee kwa kamera. Kamera ikimulika tu bro, unanunua na uko na
Huyu mtu hata akinipea naua.
Naenda kuua huyu leo.
Sijanunua, ni kuwa tu na namba ya emergency.
Emergency kwani nini? Emergency kwani mimi sikuangi? Mi nakuanga wapi? Mi nakuanga wapi ndio unakuwa na unataka kuniletea nini ugonjwa?
Si unaweza toka, si unaweza toka.
Ni ugonjwa unataka kunipea? Ama ni nini unataka kunipea?
Sijasema hivyo.
Na mbona unaniambia tena uko tu confident kuniambia ati emergency, emergency, what's emergency?
Pole, pole.
So hii namba ni save for emergency na mimi. Eh?
Unaweza save for your
Hiyo ni tabia mbaya bro. Uko na mtu kwa nyumba alafu unanunua.
Imagine, alafu ananunua malaya.
Furthermore nimempigia anasema kwa Outer Ring Road.
hiyo ni namba, si hiyo ni kazi yake.
Which means hakuwa anaenda huko.
Hamjanipata naye, ni namba amepata kwa simu yangu.
Unafanyia nini hiyo namba?
Kuna uwezi kuwa tuna namba ya mtu.
Ai, huyu mimi siendi na yeye mahali. Huyu kila mtu anaenda kishika simu yako. Shika. Sitaki, nipe simu yangu.
Lakini unaweza msamehe?
Nimesema nipe simu yangu.
Subiri, subiri.
Shika simu yako. Shika simu yako before nipasue. Nipe simu yangu.
Ngoja tuongee.
Hapana, nipe simu yangu niende.
Ngoja tuongee.
Mimi naweza ona muongee ama mnaonaje?
Hapana, huyu amenizoea.
Subiri tuongee.
Huyu amenizoea.
Subiri tuongee.
Bro, nikuulize hiyo malaya ulijuania wapi? Sasa acha nisiseme malaya, huyo dem, huyo msupa mwingine, huyo Monica mlijuania wapi?
Ni unajua tu vitu na marafiki, oh, sijui nani, Jonte.
Ongea na mrembo wako vizuri, umewekwa bro. Ukiachwa saizi, kuna mwingine juzi ameachwa Kayole na sponsor wake. Alinyang'anywa kila kitu, simu ikaenda. Nguo zenyewe ndio alipakishiwa. Alikuwa amenunua PS5 lakini sasa huyu kijana akaenda akahama. Hizo vitu zingine zichukuliwe kabisa.
Sawa, pole, nisamee.
Pole pole ya nini? Kwanza umekaa na huyo malaya, ushai mfuck mara ngapi? Ni mara ngapi mmefuck na yeye?
Ni namba umepata, umeona wapi?
Hapana, umeenda na yeye shots ngapi? Mara ngapi?
Nilikuwa naulizia tu kujaribu.
Unajaribu vitu gani na ni customer wako?
Amesema ni customer, sio ni kazi yake, ni kazi yake, sio customer wangu.
Ni customer, huyo ni customer wako, huyo ni customer wako.
Ni kujaribu tu.
Wewe unamfuck.
Unafaki huyu unaenda unafaki malaya.
Kwani utosheki? Ni nini utosheki nayo? Sina kupeanga ama sikupeangi? Kuna siku cheki.
Ndio maana sipendi vitu na simu.
Cheki, kuna siku umeniomba nikakunyima. Si ni swali nauliza, kuna siku umeniomba nikakunyima.
Hapana.
Alafu mbona unaenda nje?
Sijaenda nje, ni kubahatisha tu.
Kubati. Akiumse.
Bro, acha nikwambie, how old are you?
I'm 26.
Na wewe?
I'm 24.
Bro, msichana mdogo anakuweka. Wewe mwanaume mzima unataka uende mjengo ufanye kazi bro.
Yeah, naenda nafanya lakini tunaweka pamoja, tunasaidiana nieki.
Wewe yako wewe yako unaenda unanunua.
Sinunui, nanunua vitu za nyumba.
Hapana, ye pesa zake ni ngumu sana.
Leta hii simu.
Ye pesa zake ni ngumu sana.
Unaweza advice gani unaweza mwambia kama mkubwa wako? Huyu ni mkubwa wako sasa. Advice gani unaweza mpea?
Huyu hata sijui nimwambie nini. Arudi tu mama yake aendelee kumlea. Juu ni kama hajakoma.
Hujakomaa. Hiyo pia mimi ndio naweza kuambia bro, haujakomaa.
Huyu bado hajakoma. Hajakoma.
Kimiaka umekomaa lakini hapa juu headbox iko low.
Bado.
Iko down kidogo.
Huyu bado hajakoma.
Umewekwa, umefugwa, wewe ni mwanaume umefugwa, umewekwa.
Sijafugwa, sijafugwa.
Unalishwa. Unaenda kununua.
Huja confirm ni yeye amesema.
Fanya hivi bro, acha niwaunganishe. Unaweza mpea last chance, unaweza badilika.
Ai, huyu ni kama hata hatabadilika.
Moja tu, moja tu.
Hapana.
Moja tu.
Huyu tu
So amekuwa akifanya makosa.
anapenda kwanza kwa simu yake ni mkali. Hata leo venye umesema story na simu, nikasema hapo at least nipate chance ya kushika simu yake.
Bro. So hivyo ndio huko.
Kumbe anajua anaficha hapo ndani malaya wake.
Ni simu inakupenda ama ni mimi nakupenda?
Wewe unipendi, hiyo love iko divided kwa malaya na kwangu.
Unataka simu yangu ama unataka mimi?
Sasa unipendi.
Divided aje? Ushaimwona amekuja hapa?
Huyo hawezi kuja sasa kama anakuambia 2K unaenda kwake.
Huyu huwa anamkula na kwake.
Sasa acha nikuulize bro. Huyo malaya na huyu mke wako nani mtamu? Sema tu bro kama sema tu bro kama utajua tu nataka nikutetee hapa.
Ni huyu.
So umewahi test huko?
Mara moja tu, moja tu. Moja tu.
Unaona? Huwa anaenda huko hata si once.
Moja tu.
Unaona yeye yenye amekubali. Unaona nini, tunaenda kwa nyumba, utapata nguo zako nje nimekuwekea hapo, ufanye nini? Uchukue uende. Ukitaka urudi kwenu ama uende urent kwako.
Hey, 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 hey.
Mimi sitaki kujua kama this month hauna job ama uko na job.
Hey.
Mimi naenda.
Hey.
Cheki, cheki. Unaweza msamehe tu mara moja. Simpe mara moja tu.
Na huyo achana na yeye, amezoea kufanya umalaya, wacha aende kwa hao malaya wake.
Ah. Sasa bro, njoo niwaambie. Fanya hivi, simama hapa nyinyi wawili. Simama hapa niwaambie kitu.
Mimi sitaki kusimama karibu na huyu malaya, usinishike.
Tulia.
Huyu anakupenda. Ni venye yani maybe amesema huwa anaenda na test tu.
Kutest na siku ataniletea ugonjwa ina hiyo kutest yake.
Emergency. Bro, una test bure.
Hapana. Niko na kinga natumia.
Sasa sikia.
Sijui nakupenda, siwezi leta ugonjwa.
Bro, wewe hiyo tabia ni mbaya. Hiyo tabia ni mbaya.
Huyu tu ni malaya.
Ni sawa.
Nimpigie saizi umwambie asikusumbue, lakini hata huyu ni kichwa mbaya huyu malaya ukimpigia hao hata hizi nini.
Wachana na yeye. Hiyo ni kazi yake.
Unaona venye anamtetea?
Ngoja nawaongelesha. Acha nimalize hii show. Oe mazee, si mnajua ni Johncena Silver TV na kawaida yetu ni kama kawaida. So mazee, nimejaribu, tumefanya show, imeanza fresh, imeanza poa. Na mwishowe karibu nianguke. Jamani, anakula nini? Anaenda na 2K, analipa, anapewa shot mbili. Ama 1500 anapunguziwa. Unaona nimejaribu 1500 wamesema sawa niende. Tumepewa mpaka direction, nimemdanganya niko Makadara. Lakini sasa hivi niko cameraman niko wapi? Lamo. Makongeni Police Station. So mazee, kesi hata naweza ipeleka police station tuimalizie huko mazee. So make sure you subscribe to Johncena Silver TV. Na venye mnajua mapenzi yanachanganya. Subscribe mazee. Na si mnajua nyuma ya kamera ni mtu mzima, mtu mbadi, mtu mnyama, Mamilo Lamonike mwenyewe. Subscribe kwa channel yake pia, anafanya ma loyalty test kama kitu kingine.